Hapana!
Farasi, Farasi. Nini?
Nilikuwa nakufa. Alikuwa ananifuatilia. Anataka kuniua.
Anataka kukuua? Ni ndoto gani hizo unaota? Nini wiki ya tatu sasa unaota ndoto ambazo hazieleweki?
Haikuwa ndoto ya kawaida, Irene. Alikuwa ananishika kisu. Na nilihisi pumzi yake pia.
Kwani unamwona nani?
Ni mwanamke. Lakini anavyoonekana sio binadamu wa kawaida.
Ni nani wewe anagonga simu?
Sijui. Ngoja nikamwangalie.
Habari za jioni, Farasi.
Mama! Mama!
Farasi, nini mpenzi wangu? Mbona kuteleka hivyo?
Ndoto yangu. Yule mwanamke nilimwona ndotoni ni jini. Yuko hapo nje. Ni yeye.
Una uhakika?
Na hapa haki ya Mungu ni yeye kabisa. Macho yake ni yale yale kabisa, ni yeye yule.
Ngoja mimi niende nikamwangalie ni nani.
Ah, usiende wewe.
Mimi hata sikuamini. Utakuwa bado na malengo yako ya usingizi.
Wewe.
Habari yako?
Salama.
Karibu.
Naitwa Dizo, ni rafiki yake Farasi.
Oh. Karibu, ngoja nikuitie. Ni rafiki yako?
Dizo?
Sasa baby, unafikiri mimi naweza nikakudanganya?
Ah ah. Huyo sio Dizo wewe. Ni mwanamke nimemwona hapo. Dizo anakuwaje sasa?
Dizo huyu hapa bwana anakuita.
Irene, kwa serious unajua.
Njoo muone. Njoo bwana baby, rafiki yako anakuita.
Dizo. Ni wewe?
Farasi. Mbona unanishangaa kama unijui?
Ah, ah, amna. Labda nitakuwa nimechanganyikiwa eh?
Nilikuwa nahitaji kazi. Nipate chochote kwa ajili ya familia yangu. Kama unavyojua hali ya babangu. Tafadhali Farasi, nisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Naomba uje kesho asubuhi. Nitakupeleka kwa Mr. Bonzo. Na mimi nitakupatia kazi.
Nashukuru sana Farasi.
Sawa.
Nashukuru sana shemeji.
Ah, karibu.
Asante sana.
Nikutakia usiku mwema.
Asante.
Usiku mwema.
Nilikosa usingizi, nikakosa amani, nyumba ikawa baridi, hata jua likiwaka. Mke wangu akalia bila kunilaumu, macho yake akasema yote bila neno. Nilijua nimekosea, lakini nikachelewa, kwa Sababu giza lilishanifunga. Mishumi aliniahidi mbinguni, lakini kanipeleka shimoni. Nilipokumbuka viapo vya ndoa vililia ndani ya kifua changu, lakini sauti ya giza ilikuwa kali, ikanizidi nguvu ya maombi. Mishumi, binti wa giza, mapenzi yako yalikuwa kifo cha amani. Mishumi, ulipea kata mume na mke. Mishumi.
Kaka, mbona umesimama hapo peke yako?
Nilikuwa natafuta njia.
Alafu sura yako mbona kama sio ngeni? Kama kuna mahali nimewahi kukuona.
Uso hubadilika, lakini roho hubaki ile ile.
Unasema nini?
Mama, ni upepo tu.
Samahani. Hivi unaitwa nani vile?
Naitwa Nishumi.
Mishumi aliniahidi mbinguni, lakini akanipeleka shimoni.
Shikamoo Mr. Bond.
Marhaba. Jambo Mr. Farasi.
Samahani, nilikuwa namuulizia yule kijana ambaye nilikwambia atafika hapa. Sasa sijui kama amefika au bado.
Hapana. Hakuna kijana aliyefika hapa.
Maana usiku wa jana alifika nyumbani kwangu na akahitaji nimpatie kazi. Kwa hiyo mimi nikamwahidi nitamleta kwako. Ni fundi mzuri wa kujenga yule. Sasa unaponiambia hajafika kidogo nakuwa nashangaa.
Mr. Farasi, mimi sihitaji maneno. Mimi nataka fundi, mwambie aje nimuone kwa macho. Mimi ni mtu wa vitendo. Angalia majumba haya. Angalia. Nataka fundi na sio maneno bana.
Hivi una uhakika hajafika hapa?
Sasa mimi nakwambia Farasi, toka asubuhi mimi nipo hapa. Angekuwa kafika hapa mimi ningekataa. Hajafika.
Sawa. Naamini atafika tu, maana yule ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo atakuja tu hapa.
Mr. Farasi bwana.
Nikutakie siku njema.
Karibu sana.
Ila tokea ulivyokaa hapa haujamuona binti kupita eneo hili, mrefu mrefu hivi, mweupe, ana manywele hivi kidogo?
Hapana, sijamuona. Halafu wanakuja wanawake wengi sana hapa. Weupe, weusi, wenye nywele. Nashindwa kutofautisha unayemaanisha wewe ni yupi. Ni wengi wanaokuja hapa.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mishumi, ulipenda bila huruma, ukanifanya nisahau nilichokuwa nacho, na sasa nalipa gharama kwa kumpenda asiye wa dunia.
Pole sana. Kinachokuponza ni hicho kilichopo tumboni mwako.
Lakini wewe ni nani?
Mimi ni yule ambaye umenikimbia pale njiani. Ila samahani kama nitakuwa nimekuharibia siku yako. Ila nitaendelea kuja tena na tena mpaka nikamilishe kuchukua hicho kilichopo tumboni mwako.
Nilidhani ni mateso, lakini lilikuwa jaribu. Shumi, ulinifundisha kuchelewa, Nilikosa usingizi.
Shikamoo dada.
Ah, marahaba, karibu.
Uko sawa kweli? Mtaani siku hizi umetulia?
Upo tu, maisha yanaenda, ila watu wanazungumza sana sasa hivi.
Wanazungumza nini?
Tuachane na hayo, karibu.
Mtaani unapenda maneno. Ukweli huja polepole.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mimi ni wa huku huku. Niliondoka zamani kidogo, sasa nimerudi.
Samahani dada, uso wako siukumbuki kabisa.
Hilo sio jambo la kushangaza. Binadamu mmeumbwa kwa kusahau sana.
Kwani unaitwa nani?
Naitwa Nishumi.
Shumi, ulinifundisha kuchelewa.
Nishumi?
Nilikosa usingizi, nikakosa.
Ndiyo, Nishumi. Nitarudi baadaye.
Hata jua likiwaka.
Mbona nahisi kama nimeshawahi kumuona, na jina lake linanipa hisia kali sana mpaka mwili wangu unapata baridi.
Nilikuwa gizani, nililala kwenye ulimwengu wa waliokatazwa, lakini jina langu likaitwa.
Wewe unayejiita Nishumi, kama wewe ni upepo ama ni binadamu, uwe ni jini, ninaomba leo jitokeze. Usiishi kama kivuli kwenye maisha yangu. Naomba ujitokeze, jitokeze haraka.
Nilitafuta mapenzi nikaita.
Umeingiaje humu ndani?
Mlango hauhitaji kufunguliwa. Mimi ni zaidi ya upepo.
Kwani kosa langu nini kwako? Kama shida ni ndoto, basi ishie kwenye ndoto tu.
Ndoto ni njia tu. Ukweli unaishi mchana. Nilikuja kwanza kama hofu. Leo nimekuja kama sauti. Kesho nitakuja kama damu.
Naomba uniache. Nina mke. Nina maisha yangu. Pia nina wazazi wananitazama mimi. Tafadhali niache na maisha yangu.
Maisha yako yalianza kuniita kabla wewe kunijua. Na bado safari haijafika mwisho.
Lakini.